Somo linasema aina kuu nne za maombi. Aina kuu nne za maombi ndio somo tutakalo kwenda nalo wiki hii. Nimesema iko aina nyingi za maombi, ziko aina nyingi za maombi, lakini mimi nimechukua aina nne tu. Kama zitaisha kabla ya wiki, basi nitakuongeza zingine. Kwa hiyo aina ya kwanza nimesema andika maombi ya toba. Maombi ya toba. Maombi ya toba ni maombi ambayo yanaombwa na mtu ambaye anajua kabisa yako mambo hajafanya sawa mbele za Mungu. Maombi ya toba yanaombwa na mtu ambaye anajua kabisa yapo mambo sijafanya vizuri mbele za Baba, mbele za Mungu. Kwa hiyo aina hiyo ya maombi ya toba ni maombi ya kuhitaji kusamehewa katika makosa ambayo umetambua, dhamiri yako imekushuhudia au Mungu amekushuhudia kwamba kuna makosa umeyafanya. Kuna makosa umeyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni aina ya maombi ambayo yanaombwa na mtu ambaye anatambua kabisa yako mambo sijayafanya vizuri mbele za Mungu wangu na ninahitaji kumwomba maombi. Sasa hawezi akaenda mbele za Mungu akaanza kuomba maombi ya vita au akaanza kuomba maombi ya kushukuru au akaomba maombi ya kuamuru. Bali mtu aliyekosea mbele za Mungu anakwenda mbele za Mungu kwa maombi ya toba au ya rehema. Manake anajua kabisa kuna vitu sijafanya sawa mbele za Baba, ninahitaji Mungu anisamehe, ninahitaji Mungu anirehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanaitwa maombi ya toba au maombi ya kuomba rehema. Tutamwona mtu mmoja anaitwa Daudi kwenye Biblia. Katika kitabu kile cha Samueli, sijachukua maandiko yake, Samueli wa kwanza utasoma ukipata nafasi. Mimi nimechukua kwenye Zaburi. Daudi alikuwa ni mfalme wa Israeli, na wakati wa ufalme wake, moja ya sifa ya ufalme wa Daudi, alipigana sana vita na maadui wa Israeli. Mungu alimtumia sana Daudi kuwapiga maadui wa Israeli. Sasa kuna wakati ulifika jeshi la Israeli lilikuwa vitani, na mfalme Daudi siku hiyo hakwenda vitani, alibaki juu ya gorofa ambalo alikuwa anakaa. Akiwa kule juu ya gorofa, katika kuzunguka lile jengo, najua gorofa linakuwa na kama mzunguko fulani, unaweza hata kaizunguka nyumba yote ukiwa juu. Bwana asifiwe sana. Akatazama mbali. Unajua gorofa inakuwa juu, nyumba zingine zimejengwa chini. Biblia inasema akamwona mwanamke anaoga. Manake aina ya choo alichokuwa anaoga ni vile vyoo ambavyo juu havijafunikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye alipomtazama akiwa kule gorofani, akamtamani na akashuka mpaka chini, akapeleleza habari za yule mwanamke, akaambiwa ni mwanamke aina gani, wakamwambia ni mke wa Uria. Kwa hiyo akatuma watu wakamwita yule mwanamke, na walipomwita akatenda naye dhambi ya uzinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatenda naye dhambi ya uzinzi. Baada ya kutenda ile dhambi ya uzinzi, Mungu, naomba mama mwenye mtoto toka nje kidogo. Mungu akamtuma nabii. Maana nabii ni kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii ni kinywa cha Mungu. Kwa hiyo akamtuma nabii aende kwa Daudi. Alipofika kwa Daudi akasema na Daudi kwa mifano. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewana, sijui niongee kilugha chako. Nenda naye nje mara moja atatulia. Ningejua kilugha chako ningekwambia kilugha chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipofika kwa Daudi, nabii akamwambia kwa mifano kwamba katika mji fulani kuna baba mmoja Amefanya ukatili sana. Hichi ndio kilichonileta kwako mfalme. Akamuuliza amefanya ukatili gani? Akasema amekutana na mtu ana ng'ombe mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyo ng'ombe tumaini lake lote yule mtu ameliweka pale. Kwa hiyo huyo tajiri mwenye ng'ombe wengi alipokutana na yule maskini mwenye ng'ombe mmoja, amemfanyia kitendo kibaya sana. Mfalme Daudi anauliza amemfanyia nini? Anasema amemua yule jamaa, kisha amemnyang'anya ng'ombe wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona kunguru wa aina hii sio kunguru. Hao ni watu kabisa. Anasema amemua yule mwenye ng'ombe mmoja na amemnyang'anya kale kang'ombe, ameingiza kwenye kundi lake yeye mwenye ng'ombe wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme Daudi alichomjibu akasema, huyu mtu kama yupo kwenye ufalme wangu leo hii, kama Mungu aishivyo na roho yangu ishivyo, hataishi na yeye. Amefanyaje? Ameua mwenye ng'ombe mmoja na amemnyang'anya yule ng'ombe mmoja, amemuingiza kwenye kundi lake. Huyo jamaa na ng'ombe wengi sana. Daudi akajimaliza mwenyewe kwamba kama yupo kwenye ufalme huu wangu ninaomiliki wa Israeli, kama Mungu wangu aishivyo, leo hii na yeye atauawa. Kwa hiyo nabii akamwambia Daudi kwamba huyo mtu aliyefanya hivyo ni wewe Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefanyaje? Akasema umemua Uria, alafu umemchukua mke wake, umemfanya mkeo, wakati wewe ni mfalme wa Israeli. Ndani ya ufalme wako wako wanawake wa kutosha, ungeweza kujitwalia mwanamke yoyote umpendaye. Naona huo mfano eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Daudi alijua kabisa tayari nimeshaharibu mbele za Mungu wangu, nimeshatenda kosa, nimeshatenda dhambi. Sasa huyu hawezi kwenda mbele za Mungu akaomba maombi ya shukrani au akaomba maombi ya vita au akaomba aina nyingine ya maombi. Mtu wa aina hii lazima aende mbele za Mungu kwa maombi ya toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mwingine anaomba tuombe maombi ya toba, humo humo anaanza kuvunja, humo anaanza kuharibu, humo humo anaanza kubomoa. Huyu ajui anachokifanya. Maombi ya toba ni maombi yanayoombwa na mtu ambaye anajua kabisa kuna mambo hayako sawa mbele za Mungu. Kati yangu mimi na Mungu kuna vitu haviko sawa. Kwa hiyo ninaenda mbele za Mungu kuomba maombi ya msamaha, ya rehema, ya toba. Ninahitaji Mungu anisamee. Aina hii ya maombi huwezi ukavunja, huwezi ukashukuru, huwezi ukapiga teke shetani, yani ni wewe kutaka Mungu akusamee kile ulichokifanya. Na unaomba hivyo mpaka moyo wako uwe na amani. Inaweza kukuchukua siku moja kulingana na uzito wa kosa ulilolifanya. Inaweza kukuchukua mwezi, inaweza kukugharimu mwaka kulingana na uzito wa kosa ulilolifanya. Sasa angalia Daudi alichokifanya, alimuua Uria akachukua mke wake. Alafu nabii jamani, tulikotoka manabii sio hao mnaowaona leo wavaa sheni shingoni. Tulikotoka nabii ilikuwa ni Mungu anakuja anampa ujumbe. Kwa hiyo anauchukua kama ulivyo, anaenda kusema. Yaani haongezi hapunguzi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nabii alitumika kama au anatumika kama kinywa cha Mungu. Kinywa cha Mungu. Yaani Mungu ni roho, hawezi akajitokeza akaanza kuongea na wewe. Lazima atafute kinywa. Ndio maana nabii mmoja alikuwa na punda wake, alimpanda yule punda akielekea mahala fulani. Mungu hakutaka ile safari aende. Mungu alisema na yule nabii kwa kinywa cha punda. Punda aliongea kama binadamu. Mungu anachoangalia ni kinywa tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo manabii tangu mwanzo ilikuwa ni sauti ya Mungu. So hao wa leo wavacheni na wanaotaka watembee kwenye makapeti, magari ya kifahari, hawataki hata kuchafuka. Hao wanajua wenyewe walikotoka. Bwana asifiwe sana. Anahubiri amekaa kwenye kiti kinazunguka zunguka hivi. Wamejaa nasi. Sio. Kwa hiyo Daudi alipoambiwa Hilo alilolifanya, akarudi moja kwa moja kwa Mungu, akajua kabisa. Kwanza angalia, amejimaliza mwenyewe. Amesema kama huyu mtu aliyefanya hili kosa, kama yupo kwenye ufalme wangu, kama Mungu wangu aishivyo, na mimi namwangamiza. Unaona alivyojimaliza kwamba anastahili yeye Daudi aangamizwe na Mungu. Kwa hiyo akagundua, nabii anamwambia kwamba huyo mtu ni wewe. Nimefanyaje? Umeua Uria, umechukua mambo aliyoyafanya kwa siri, Mungu ameyaona. Kwa sababu ilikuwa ni siri yake. Hakuchukua upanga Daudi akaenda akamuua Uria. Daudi alikuwa ni mfalme. Kwa hiyo alitumia mamlaka yake kuua. Alimwambia kamanda wa jeshi la vita kwamba kampange Uria kwenye mstari wa mbele wa mapigano. Wakati vita zikipamba moto, wale wengine waambie watarudi nyuma, wamwache huyu akabiliana na maadui ili wamuue. Unaona, anafundisha mpaka mbinu za kwenda kumwangamiza Uria. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu njooni wanne hapo tutoe mfano. Njooni watu wanne hapo. Faster, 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 askari wajibu hapo. Mpande kabisa hapa madhabahu. Tito simama huko. Tito utasimama huko mbele. Mwangalie Tito. Simama huko. Mjipange hapo mumwangalie Tito. Wewe njoo huko. Kwa hiyo hawa, huyu Tito ndo jeshi la Wafilisti. Bwana asifiwe sana. Alichofanya Daudi, Tito awe na wenzake lundo kule, jeshi la Wafilisti wana mapanga, wana silaha za vita. Alafu hili hapa ndo jeshi la Israeli. Alafu mimi namuelekeza kamanda wa jeshi kwamba kampange Uria kwenye mstari wa mbele, kwa sababu alikuwa anajipanga kwa zamu. Huu mwingine unakuwa hapa nyuma, mwingine unakuwa nyuma. Huu ukishindwa, huu unasogea. Mapigano. Huu unaosogea ukiuawa, wa nyuma unasogea. Ni vita. Kwa hiyo kamanda wa jeshi anapokea maagizo kutoka kwa rais ambaye ndo Daudi kwamba kampange Uria kwenye mstari wa mbele. Wakati mapigano yakipamba moto, waambie hao watatu hawa wengine warudi nyuma, wasifanye huyu ndo Uria. Wale ndo Wafilisti. Wakati wanapambana, wao wanajua huyu anajua kabisa niko na wenzangu hao. Bwana asifiwe sana. Alafu vita vimekali, yani mstari huu umepambana, mapanga yanatembea. Hao wanne wanakumbuka walichoagizwa na mfalme na kamanda wa vita, wanarudi nyuma. Unaona, mrudi nyuma. Huyu anajikuta yuko peke yake. Hapa pana majeshi kama wanne wa Wafilisti. Atapona huyu? Anaangamia, si ndio? Ndio alichofanya Daudi. Naomba mrudi. Mmeelewa eh? Kwa sababu ni somo la maombi, tunataka uelewe. Sasa Daudi anajua ni siri ya mimi na kamanda wa jeshi. Na hawa unajua jeshi kule jeshini kama wakiokoka wale jamaa ni watii sana, wanatii sana wakuu za maombi. Tupo kwenye aina ya kwanza, maombi ya toba. Tupo kwenye aina ya kwanza, maombi ya toba. Aina ya pili ni maombi ya vita. Aina ya tatu maombi ya shukrani. Aina ya nne maombi ya kuamuru. Nitakufundisha wiki hii, utajua yote haya. Kwa hiyo tuko point ya kwanza kabisa, maombi ya toba, aina ya kwanza tumeanza kuiangalia. Iko aina nyingi sana za maombi, mimi nimeamua kuchukua hizo nne. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisema nizitaje zote ni nyingi, lakini mimi nimetaka wiki hii tujifunze hizi nne tu. Haleluya kanisa. Kwa hiyo Daudi akaomba msamaha kwa Mungu kwa Zaburi ile ya 51. Ndo anasema, anaanza mstari wa kwanza, anasema hivi: E Mungu nirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi. Unaona, anasema maana nimejua mimi makosa yangu, maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Na tazama, anasema tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, Nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Anaomba aina ya maombi ya kutaka kusamehewa. Kwa nini? Iko dhambi nimeitenda, na hiyo dhambi nimeitenda mbele ya macho yangu. Alikuwa hajui kwamba dhambi aliyoifanya Mungu ameshaiona. Alijua ni siri, kwa hiyo hata Mungu ni siri, amefichwa. Ndio leo wengi wanaomba maombi hayajibiwi, akifikiri kwamba dhambi alizozifanya Mungu hajui, kwa sababu alizifanya usiku au alizifanya akiwa katika hali ya roho. Maana kuna mwingine anabadilika, anageuka, mwili unabaki kitandani, anakuwa roho, anaenda kuwanga. Anafikiri akiwa katika roho Mungu haoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Daudi pia alijua hivyo. Ndio maana anasema nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yako daima. Nimekutenda Mungu, nimekutenda wewe dhambi. Alijua kwamba Mungu hajui. Baada ya kupewa kisa kizima akashangaa, kumbe hii dhambi iko mbele za Mungu. Kumbe Mungu amejua makosa yangu. Ndio maana anasema nirehemu sawa sawa na wingi wa fadhili zako. Yaani ninahitaji huruma yako tu. Ninahitaji wewe mwenyewe unihurumie. Ndio anasema nimekutenda dhambi wewe peke yako, na dhambi yangu iko mbele yako daima. Yaani inatembea mbele za Mungu daima. Kwa hiyo wako watu hawajui kwamba Mungu huwa hafichwi na kitu chochote. Hata uwe roho ukafanye dhambi, Mungu anaona. Uwe sijui katika hali gani, Mungu anaona. Kwa hiyo Daudi pia alifikiri kwamba kwa kuwa ni ajenda ya siri kati yake yeye na kamanda wake wa jeshi, na akijua kabisa kwamba sharti kubwa kule jeshini ni kutunza siri. Ndio maana inaitwa serikali, sirikali. Kutunza siri, hakuna kuvujisha siri. Tunza siri ya mfalme, kampange Uria mbele. Lakini mbele za Mungu kumbe iko wazi. Anakuja kujulishwa, ndo anasema nimejua mimi leo makosa yangu. Kwa hiyo ina maana umeua, ulikuwa hujui kama umefanya makosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wako watu ambao wanafanya dhambi na haamini kwamba Mungu amejua, kwa sababu aliifanya kwa siri. Angalia, aliyeua si Daudi alienda moja kwa moja akakata upanga. Yeye ametumia mamlaka yake. Ile mamlaka yake imesababisha mtu ameanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo manake mimi naweza nikaongea mahala vitu ambavyo havipo vikapelekea wengine mpaka wakauana. Mungu anakuona muuaji ni wewe uliyeyaongea, uliyeyachochea. Kwa hiyo utasema mimi sikuwa vitani, huko vitani sijaenda kabisa, ni mambo ya vitani, tuwaulize wenyewe walioenda vitani. Mungu anaangalia kiini cha tatizo. Ndio maana Daudi akasema nimeijua. Maana yake alijua kwa kuwa sijaua moja kwa moja, nimeongea na kamanda wa jeshi. Kamanda wa jeshi ameenda kumpanga kwenye mstari wa mbele. Waliomuua ni Wafilisti. Kwa hiyo akajua kabisa kama hatia wanayo Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Mungu anambia aidha upate amani, aidha kusemesha. Sasa Daudi aliendelea na hayo maombi, ndio unaona ile Zaburi ya 51. Ukisoma unaona anataja, anasema mimi nalitungwa mimba katika hali ya uovu, mamangu alinichukua mimba hatiani. Kwa hiyo anafanya dhambi, anaeleza kwamba kwa nini mimi nimekuwa mfalme wa Israeli. Maana wafalme wa Israeli walikuwa lazima wao wanamcha Mungu kwa nyakati zile, lazima uwe unamcha Mungu. Tuliona somo la Jumapili la asubuhi kwamba mfalme walikuwa wanapatana na nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna watu walikuwa wanachaguliwa na Mungu kupitia mkono wa nabii. Daudi mwenyewe aliwekwa, alipakwa mafuta na Samueli. Sauli alipakwa mafuta na Samueli. Ilikuwa hivyo. Kwa hiyo walikuwa wanaenda kwa taratibu za kimungu. Unakosea kosa lile, mchungaji naomba nisamehe hivi na hivi na hivi. Sawa, nimekusamehe. Baada ya siku kadhaa kadhaa tena unakosa, mchungaji naomba. Mungu anataka hivi, Ukitambua kwamba nimetenda dhambi hii, nenda mbele zake kwa kumaanisha kwamba sitaki tena kurudia kosa hilo. So kama wengine wanavyofanya, kila Jumamosi anaenda kuungama. Wapo wanaoungama, so dhehebu hili, lakini yaani kila Jumamosi yeye ni wa kitubio, maana sisi tulitoka huko. Na mwenzake anayemuungamisha anamwambia umesamehewa dhambi zako, safiri hapa na kilomita kadhaa. Kwa hiyo anaona kumbe ni hivyo tu, anasafiri zile kilomita, au kama kuna faini ataambiwa atoe, anatoa ile faini, anajua nimeshasamehewa, anaenda tena kuzitenda zingine. Wiki ijayo au mwezi ujao tena wa kwanza kwenye kitubio. Mungu hayuko hivi. Bwana asifiwe sana. Hayuko hivi. Mungu anataka umaanishe kwamba Baba, nimetambua makosa, kama Daudi anavyosema, nimetambua makosa yangu na dhambi hii niliyoifanya iko mbele zako daima. Kwa hiyo naomba unioshe kwa husopo. Anataja husopo. Husopo ni mti ambao upo unapatikana mashariki kule, ukiutumia unatoa povu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama sabuni vile, majani yake kama sabuni. Anatubu hivi, anataja hisopo ambaye leo sisi sio hisopo tena. Sisi tunasimama kwa toba, kwa damu ya nani? Ya Yesu. Anasema nisafishe kwa hisopo nami nitakuwa mweupe kama theluji. Ni kweli Biblia inasema Mungu anapokusamehe dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera, zinageuka zinakuwa nyeupe kama theluji. Theluji ile inayoanguka kwenye mlima wa Kilimanjaro au barafu. Barafu si tunalijua wote. Barafu si tunalijua wote. Yaani yeye habakizi chembe chembe yoyote. Anafuta, anasema nimefuta dhambi zako kama wingu nzito. Anafuta kabisa. Hakumbuki tena kama uliwahi kufanya chochote. Sisi unaweza kaniomba misamaha mingi, lakini siku kinikanyaga hata mguu tu nitakukumbusha yote. Ndio maana na siku ile ulinifanyia hivi. Ndio maana mwaka jana ulinikosea hivi. Ndio maana mwaka juzi, unakumbuka mwaka juzi uliwahi kunikosa. Tunakumbushana wanadamu yote. Hawako watu wanafanyaga hivi. Yaani anamwambia yeye nimekusamehe, ngoja siku mkanyage hata kidole tu. Atakukumbusha mpaka dhambi za miaka iliyopita. Huyo ndo mwanadamu. Mungu yeye anafuta kama wingu. Ukienda kwa kumaanisha, kwa kujua kabisa kwamba sitaki nirudie tena, anasema nazifuta dhambi zako kama wingu nzito. Kwenye Isaya amesema kama ilivyo, kwenye Zaburi ya 103 amesema kama ilivyo mbali mashariki na kaskazini au na magharibi, ndivyo ninavyozitenga dhambi zako mbali na wewe. Hapa anasema nioshe kwa hisopu nami nitakuwa mweupe kama barafu, kama theluji, ile barafu jeupe kabisa. Lazima uchunguze, maana unaweza kuwa hujafanya moja kwa moja, lakini umesababisha, umekuwa msababishaji wa lile kosa. Angalia nyoka kula tunda, si ndio? Yeye alipeleka ujumbe akawasababisha Adamu na Eva wakakosea, wakamkosea Mungu. Mungu alipokuja nyoka alimwacha. Alimwacha. Aliwashughulikia wote watatu. Alianza na nyoka, wewe ndo chanzo, akapewa adhabu zake. Akaja kwa wapili, Hawa, kwa nini ulimsikiliza jamaa? Naye akapewa adhabu zake. Akamaliza na wa mwisho, kwa nini ulimsikiza mkeo? Kwa hiyo kuna dhambi zingine zinaambukiza na kuna dhambi zingine zinasimama na yule mhusika mkuu, kama ya Daudi. Ya Daudi alisimama yeye kwa sababu yeye ndo chanzo. Alimtamani mke wa Uria, akamwita, akafanya naye zinaa, akatuma jeshi likampanga Uria kwenye mstari wa mbele, akafa.
Kwa hiyo Mungu akamwona Daudi ndo muhusika mkuu, ndo muuaji. Akawaona hao wengine. Kwenye nyoka Mungu anamwona nyoka ndo sababu kubwa, lakini anawalaani na hao wengine kwa kutokutii. Kwa nini hamkumkatalia? Hata kama aliwaambia hivi na hivi, kwa nini msikatae? Na angalia Adamu na mke wake, kama kuna mmoja alitubu pale. Kuna aliyetubu? Hakuna aliyetubu. Mwanamke anaulizwa umefanya, mwanaume anaulizwa umefanya nini mwanamke? Anasema nyoka amenidanganya. Umefanya nini mwanamke? Nyoka amenidanganya. Mwanaume anaulizwa umefanya nini? Anasema mke ulionipa ndo amenishawishi. Kwa hiyo hakuna anayeinama mbele za Mungu na kutubu. Hakuna anayesema Baba nisamehe, nimekiuka maagizo yako. Wanatupiana mpira, mwanamke ulionipa. Mwanamke naye anasema nyoka. Ndio leo mtu anaanguka, anatenda dhambi, anasema shetani amenipitia. Hujawahi kukutana na mtu anaongea hivyo? Amefanya kosa, anamwambia shetani amenipitia. Ndio yale yale ya Eva, nyoka. Anatenda kosa, anasema huyu mke bwana ananisababishia haya. Huyu mwanamke bwana ananisababishia sana mimi mpaka nalewa. Yaani mimi nilikuwa sio kulewa. Na leo kwa sababu huyu mwanamke ana mdomo sana. Kwa hiyo naona bwana nikapoteze mawazo. Si wako wanaoongea hivi. Chanzo cha mimi bwana kunywa mwanamke. Mimi mwanamke huyu bwana naamua tu bwana nipite baa zangu, nilewe kule, nirudi nikute amelala. Mwanamke yale yale. Yaani hatubii uovu wake, Mungu ni rehemu. Kwa nini nimekuwa kilevi? Anakuambia mwanamke ndo ananisababisha. Mmoja tulimkuta hapa kanisa hili. Ameanguka dhambi ya uzinzi. Kwenye kikao anasema mke wangu ndo sababu. Mke wako sababu nini? Ananinyima. Yuko sawa huyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Hayuko sawa mbele za Mungu. Mungu haelewi haya, kwa sababu unatakiwa uishinde. Shinde. Wengi wana ile kurushia. Na anakuja kanisani na anaomba kweli kweli. Yaani saa ya maombi ikifika, anaomba mpaka shati linaloa. Lakini kwenye dhambi anamrushia mpira mke wake. Wapo kabisa, yani anasema mimi, wapo wanaosema mimi bwana, yani mimi kama si huyu ningekuwa mcha Mungu kweli. Huyu ananirudisha nyuma. Nimewahi kuona kesi kama, yani mtu anabembea bembea kwa mambo ya kiroho, anakuambia bwana, mimi mke wangu ananirudisha nyuma. Mimi mume wangu ananirudisha nyuma. Yaani mbona ningeshasimama? Yaani mimi ningepata mwanaume aliyeokoka ningeshasimama. Kama hutasimama na huyo anayekukorofisha, ukipata aliyeokoka ndio hutasali kabisa. Kwa sababu makwazo hamna, unaomba nini? Sitalala kabisa mlango wazi. Kwa hiyo nafikiri majambazi wasingekuwepo tungekuwa tunaweka mageti ya nini? Tunaweka mageti kwa sababu wezi wasije wakaingia. Kwa hiyo ukipata wa amani amani utalala bila kusali. Unarudi tu ni upendo umetawala hapo nyumbani, ni amani. Ni matamu, utaona tu lugha zinabadilika. Unaomba kwa Kiswahili tayari mahala pengine Roho Mtakatifu anaingia mwenyewe. Sio ile ya kuileta mwenyewe. Anakamata mwenyewe kinywa. Unaona mahala pengine unanena kwa lugha, kama unarudi Kiswahili unanena lugha, unarudi Kiswahili unanena kwa lugha, unarudi Kiswahili. Yaani sio wewe, ulimi umekamatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini connection iko vizuri? Sasa ili maombi yako yawe connected na mbingu, lazima uwe na mahusiano na Baba. Lazima uwe umetubu. Umetubu. Nikupe andiko la mwisho tuingie kwenye maombi. Isaya 1:15 mpaka 19. Sasa ona kipengele cha kwanza tu nimemalizia hapo hapo. Na maandiko yenyewe sijamaliza yote, yako mengi hapa. Isaya 1 anzia 15 mpaka 19. Isaya 1:15 anasema hivi: Macho, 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 vitaa hivi havina nguvu. Anasema hivi, nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi sitasikia. Mikono yenu imejaa damu. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele zangu, mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, wapeni yatima haki yake, mteteeni mjane. Mstari wa 18 anasema, haya njoo tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Epaona eh? Kwa hiyo unapokuwa umeenda mbele za Mungu na una dhambi, unaponyanyua tu mikono hivi kuanza kuabudu, Mungu anaona damu kwenye mikono yako. Kwa hiyo kama anaona damu, haangalii hayo maombi wala hafuatani na huyo muombaji. Unapoanza tu na kuabudu, labda unataka kuingia kwenye maombi, na kuabudu, anaona mikono ina damu. Na anasema muombapo maombi mengi sitasikia. Kwa hiyo kumbe unaweza kuomba maombi mengi sana ukajilazimisha uende mpaka masaa matatu, lakini hata ombi moja hatasikia. Jamani, si ndio tulichosoma? Ndio maana unaona wengi wanaomba, lakini ili wapate suluhu ya mambo yao kwa waganga. Yaani kwenye masinagogi wanaenda na kwa waganga wanaenda. Kwenye masinagogi wanaenda na ushirikina pale nyumbani unafanyika. Kwa nini? Wanaomba maombi mengi, hawajawahi kujibiwa na Mungu hata robo ya kaombi. Kwa hiyo wanajikuta wanasimama na lile andiko lao walilolitoa wenyewe sijui kuzimu, la jisaidie na mimi nitakusaidia. Kwenye Biblia huwa halipo. Anasema basi Mungu mwenyewe amesema jisaidie na yeye atakusaidia. Hakunaga hilo andiko. Au umewahi kuliona? Halipo. Mungu asaidiani na mwanadamu. Kwa nini wanasema wanajifariji hivyo? Kwa sababu ya andiko hili. Wanapoomba maombi mengi Mungu huwa hasikii. Kwa nini hasikii? Mikono ina damu. Mungu anataka wajioshe, wajitakase. Alafu ndipo waenda, anasema kisha njoo tusemezane. Maana yake tuongee sasa. Umeshajiosha, umeshatubu, umeshaomba rehema. Njoo sasa tuongee. Eleza mambo yako. Anasema dhambi zako zijapokuwa nyekundu, maana yake mueleze ulioyakosea. Zitasafishwa, zitakuwa kama theluji. Zinapokuwa nyekundu sana kama bendera. Najua zile bendera za damu zile wanawekaga maeneo ya hatari ya vita. Nyekundu kabisa kama sehemu labda kuna vita hivi zinapepea zile, kwamba kuna hatari ile eneo. Nyekundu, anasema zijapokuwa dhambi zako nyekundu kama bendera, zitageuzwa zile, Mungu atakurehemu, atazigeuza, zitakuwa kama sufu. Sufu pamba, mikoa inayolima pamba mnajua ile sufu nyeupe inatengenezwa hapo kwenye manguo ya pamba. Lakini anasema kama ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Kumbe ili nile mema ya nchi lazima nitengeneze kwanza na Mungu. Mema ya nchi hayawezi yakakujia hivi hivi bila matengenezo, bila toba, bila kukaa vizuri na Baba. Kwa sababu mema ya nchi ni ya Mungu. Nimewahi kuona tajiri moja, siku moja tulikuwa tumesafiri na tajiri moja kwenye ukoo wetu. Sijui nimuite tajiri, sijui nimuite bosi uchwala. Sasa tumefika mahala pa kunywa chai, kwa tunaenda kwenye msiba wa ndugu. Kwa hiyo tumekutanika ukoo, tunasafiri. Nafika mahala pa kunywa chai, tumeagiza chai hotelini. Baridi sana pale Makambako nafikiri.
Ingia hoteli moja hivi, tulikuwa tunatembea na gari la private. Kaagiza chai. Sasa kasahau kama yeye ana sukari, ile chai wakakorogea sukari. Alivyoonja tu tunaona pale pale yuko tepe tepe tepe. Kanywa chai yenye sukari. Sasa mmoja anamjua, akawa anakazana kumpepea. Sasa mimi nasema nini tena nije nibandike hapa nitoe pepo? Ambia hamna, huyu si ana sukari. Ana sukari eh. Sasa kama ana sukari, kanywa chai yenye sukari. Sasa sukari kwa sukari mnazuiliana. Sukari kwa sukari mnazuiliana. Sema mwenye sukari hanywi chai yenye sukari. Sasa nikasema sasa hizo hela za nini? Na maana anakunywa maji moto. Bwana asifiwe sana. Si kwamba nazihaki jamani. Sasa lengo la kutoa mfano kwamba huyu hali mema ya nchi. Kama una hela hapo hata chai ya sukari umekatazwa, unakula mema ya nchi. Au unakula mema ya nchi. Raha ya chai ni sukari. Wako wengine mboga chukuchuku. Anakula mema ya nchi huyo mtu. Hapa anasema ukikubali na kutii utakula mema, maana utakula chochote unachokitaka kula. Kasoro tu vile vinavyomnajisi mtu. Wewe angalia tunapotoka kwenye kufunga hivi. Kama hivi leo tumefunga. Angalia saa hizo kinywa kajuisi katamu mpaka unainua kale kakopi. Wenzako hawapati hiyo ladha. Akinywa kama amekunywa maji ya kisima. Hamna ladha yoyote. Mema ya nchi ni Mungu analeta. Unapokaa naye vizuri unapata ladha ya chakula. Ukikatiza mahali panapikwa, unajua tu nyumba hii wanapika pilau. Pua ziko vizuri. Wenzako anaweza mkakaanga kitimoto hapa na mafuta yake, anapita hapa kama mnakaanga mihogo, yani hasikii chochote. Pua zilishakufa zamani. Kwani hawako watu wa aina hii? Sasa huyu hata kama ana hela hali mema ya nchi. Kwa maana ladha ya chakula ukisikie, sikia ladha ile, harufu ile. Wapo, mimi nafanya huduma na kukutana na watu wa aina mbalimbali. Mtu hapati ladha, hasikii harufu ya kitu chochote. Pua zilishakufa. Ili awe na hamu ya kula mpaka achome ale vidonge fulani vya kumletea, wanaita hamu ya chakula. Lakini unakuta wengi niliokutana nao aina hii ni wenye mahela mahela. Sasa yale hali mema ya nchi, anakula mateso ya nchi. Wewe ukitengeneza na Mungu kwa kutubu, Mungu anapokubariki kwa chochote kinakuwa kitamu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana unaweza wewe ukanunua shati, wewe uliyemwamini Yesu, wewe ambaye umekaa vizuri na Mungu, unanunua tu shati au nguo ya kawaida tu, ya kawaida tu, wala isizidi hata 20,000, labda 10,000, 15,000 hapo, 12. Lakini mwenzako akavaa nguo ya 50,000, mkatoka wote mko sawa, wewe ya kwako inaonekana. Iko hivi, sijui kama nyinyi hamjafanya huo utafiti. Ya kwako wewe itaonekana kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Ina kautukufu kwa Mungu. Ina utukufu wa Mungu. Wewe hujaona mtu ananunua lisuruali la 30,000 na lishapasuka toka dukani. 30,000 lilishachanika toka dukani. Na amelivia vae. Kwa halileti ladha. Wewe kanunue suti ya elfu labda 20 tu au kitambaa kizuri cha 20,000 shona. Yeye atoke na suruali yake 30,000 iliyopasuka toka dukani. Wewe umetoka na suruali yake ya kitambaa ya 10,000 tu pamoja na mashono labda imegharimu 15, alafu mtoke pamoja. Wewe wa kitambaa unang'ara. Lakini yeye ametumia gharama nyingi kuliko wewe unajua. Ametumia gharama nyingi. Ndio maana nasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Nikubali nini? Kutubu dhambi zangu na kuziacha. Hayo ndio yanaitwa maombi ya nini? Ya toba. Unatafuta uso wa Mungu, unatafuta Unatafuta kurudisha mahusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko ni mengi, labda sijui tutamalizia kesho, alafu tutahamia maombi ya vita kesho. Sawa? Kesho tutamalizia hili somo kipengele namba 1 cha maombi ya toba, alafu utaingia na maombi ya vita. Simama kwa miguu yako, maana muda sio rafiki. Ukishindana nao wewe ndio utaumia. Ni wiki ya kuomba sana. Leo tumeweka msingi, lakini hii wiki ni ya kuomba sana kwa sababu tunaugawa mwaka.